Lakini la pili nitaka niwakumbushe tu, Hilda ameintroduce hii Tia Kitu Pata Vitus. Tia Kitu Pata Vitus ni mwendelezo tu wa mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya siku zote, kuangalia wateja wetu, Watanzania wenzetu, tunawapa ahueni gani au tunawapa vitu vizuri kiasi gani ili basi waweze kuishi maisha yenye furaha siku zote. Mtakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 tarehe 1 tulipunguza gharama za vifurushi vyote mpaka kwa karibu asilimia 36. Actually vingine vilifika asilimia 36. Kwa wale wanaokumbuka, premium ilikuwa 169,000, lakini ikapungua mpaka shilingi 129,000. Compact ilikuwa 84 ikashuka mpaka 69. Baada ya hapo tukaenda kwenye festive campaign, wateja wapya tukawapunguzia mzigo wa vifaa ikafika mpaka shilingi 79,000 at some point, ili waweze na kupata mwezi, ili waweze na wao kujiunga na familia ya DStv. Lakini leo kama alivyosema Hilda, tumekuja na Tia Kitu Pata Vitus. Tia Kitu Pata Vitus maana yake nini? Maana yake utakapolipa Compact tunakupa Compact Plus. Ukilipia Compact Plus tunakupa Premium. Ukilipa Bomba tunakupa Family. Kwa hiyo wewe lipia kifurushi chako ulicho nacho, sisi tunakupeleka cha juu. Unajua uzuri wa hili jambo leo, yani kama vile tulilitegesha. Nafikiri wote tulikuwa kwenye mitandao jana, kwenye TV, tunasubiri tu Samatta, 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 imekuwa. Kwa hiyo kwanza hili mimi nasema tunatumia fursa hii kwa sababu tuko na waandishi wa habari kumpongeza kwa dhati sana Mbwana Samatta, na mimi naomba tumpigie makofi makubwa sana. Hili jambo lilikuwa kama ni ndoto kwamba siku moja tutamuona Mtanzania akicheza kwenye the famous English Premier League, lakini ndoto hii sasa imetimia. Mbwana utamuona wapi? Utamuona DStv tu, SuperSport. Na kwa taarifa za chini chini, inawezekana kabisa leo wakati Watford wanacheza na Aston Villa, kuna possibility kubwa sana Mbwana atatambulishwa uwanjani pale Villa Park. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo, sehemu pekee ambayo utaweza kuona kitendo hichi sio kwingine, ni DStv kwenye channel zetu za SuperSport. Manake kwa wale wa kifurushi cha family, maana sio compact tena, wale kifurushi cha family wakilipia family ile ya 29,000, basi tunawapandisha mpaka compact ambacho ni shilingi 44,000 ili waweze kuona. Unajua uzuri wa malipo yetu sio ya siku au sio ya wiki. Unapolipa unakuwa umelipa mwezi mzima. Kwa kama utalipia leo, ina maana mpaka tarehe ya leo mwezi ujao wewe unaseleleka tu. Na ukiangalia lineup ya mechi ni nyingi sana na za kuvutia. Unajua kuna watu wanazaliwa na bahati yao. Mbwana amejiunga na Aston Villa. Mazungumzo ya watu wengi wanazungumzia kwamba Aston Villa iko chini kwenye msimamo wa ligi, lakini hakuna mtu ambaye amezungumzia kwamba Aston Villa ipo kwenye semi final ya Carabao Cup. Na mechi ya kwanza Aston Villa alicheza ugenini na Leicester akatoa draw 1-1. Mechi ya marudiano inafanyika mwezi huu ambapo Aston Villa atahitaji kutoka draw hata bila kufungana au akishinda even better, ili waende kucheza finali Wembley, na atacheza kati ya mshindi between Manchester City na Manchester United. Manake Samatta ana possibility ya kuwa bingwa wa kikombe Uingereza wakati ameingia Januari hii hii. Mimi nafikiri hilo ni kubwa sana. Hizi mechi zote ukilipa sasa, basi wewe utaweza kuziona. Alizungumza Shumbana kuhusu tamthilia.
Tulizindua sarafu, lakini kuna kipindi cha Maisha Yangu. Maisha Yangu imekata cross sehemu zote za jamii. Kwa hiyo kuna wazee ambao walikuwa viongozi wa kisiasa waliofanya mambo makubwa sana, lakini vijana wa siku hizi hawafahamu. Kipindi cha Maisha Yangu kimewafata, kimezungumza nao, kimezungumza na watu wa karibu, footage nzuri kabisa. Kwa hiyo kuna urithi mkubwa sana ambao unaupata. Lakini kuna vijana, kuna watu ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana katika miaka ya karibuni kama kina Millard Ayo, wote tunafahamu, tumemuona akigrow kwenye industry. Ana mengi ya kushare. Kwa kipindi hichi kinakuja kila siku za Jumapili na kina watu mbalimbali, kina mama, kina dada, kina Khadija Kopa. Kwa ni wasaa mzuri sana wa kuweza kutake advantage, kulipia vifurushi vyetu ili tuweze kuona. Lakini jambo jingine zuri ambalo pia lazima tulizungumze, siku za karibuni tuliongeza hizi channel zetu za ndani kwa maana ya Wasafi TV, tukaongeza TVE, kuna Safari TV, kuna ZBC, lakini pia kuna Clouds Plus. Clouds Plus kwa mwaka jana japo ilikuwa ni channel mpya, lakini ilifanya mambo makubwa sana kwenye DStv. Kwa nini? Kwa sababu wateja wa DStv waliweza kuona msimu mzima wa Fiesta. Kila Jumamosi ilikuwa ni bata tu. Unaangalia Fiesta kupitia 294 ambao ni Clouds Plus. Burna Boy alikuja hapa Tanzania. Nilikuwa naangalia juzi kwenye ripoti katika nchi ambazo zilikuwa zinafuatilia kwa kiasi kikubwa channel ya Clouds Plus, nikaona kuna namba nyingi sana Nigeria. Nikawa najiuliza, yani Clouds Plus inatoboa kweli Nigeria. Lakini baadaye nikakumbuka kwamba kulikuwa kuna show ya Burna Boy hapa ambayo ilionyeshwa Clouds Plus. Clouds Plus wana kipindi kiko Jumapili kinaitwa On Air. Kilikuwa na Millard Ayo. Zamani tulikuwa tunaangalia kwenye YouTube tu, sasa kiko kwenye DStv 294 Clouds Plus. Kwa kweli kuna mambo mengi sana, kuna kila sababu ya sisi kusimama mbele hapa na kujivunia kwamba siku zote tumekuwa mstari wa mbele, tumeangalia January, wengine wanaita January, watu hawana kitu. Kwa hiyo tukaja na mpango huu wa Tia Kitu Pata Vitu, ili kila mtu ambaye atalipia kifurushi chake kiwe na value, kiwe na thamani, kwa sababu kama umelipa 19,000 unapata 29,000, kwa kweli si haba. Zaidi ya hapo, nafikiri pembeni yetu sina haja ya kumtambulisha, nafikiri mnamfahamu wote, mkongwe Dully Sykes. Sisi siku zote tunapenda kufanya kazi kwa karibu sana na Watanzania wenzetu ambao wanafanya vizuri, ili tuweze kubebana, ili tuweze kufikishana kule kwenye. Sasa kwanza, kama nilivyosema mwanzo, watu wote wanafahamu English Premier League inapatikana kwenye Compact. Kwa hiyo kwa wateja wetu wote wale ambao wako family, ina maana utakapolipa hii utakuwa umejipatia mechi zote hizi za Compact. Highlight kwa kweli ya games ambazo zinakuja kubwa sana, ukiacha of course games za Aston Villa ambazo kwetu sisi sasa hizi ni kama mechi za Taifa Stars. Kuna Chelsea na Arsenal, lakini kuna mechi za FA Cup zinakuja soon. Southampton atacheza na Tottenham mwezi huu, Hull City pamoja na Chelsea again. Vile vile kuna Leicester City pamoja na Chelsea, Manchester United watacheza na Wolves. Lakini kuna big game kati ya Tottenham Hotspur watacheza na Manchester City. Kipindi hichi cha mwezi huu, kwa ukilipia sasa hivi, ina maana wewe game hizi zote utaziona. Lakini kwa wale wa Compact watakapolipa watapata Compact Plus, na Compact Plus tunafahamu ni the home of Champions League. Kwa hiyo fixture yetu ya UEFA inatuambia Atletico Madrid atacheza na Liverpool, big game. Diego Simeone pamoja na Jurgen Klopp. Liverpool wanaongoza ligi, lakini pia wana chances kubwa sana za kuretain kombe lao la Champions League. Kwa hiyo kwa mteja ambaye atakuwa amelipa Compact ataona hii, lakini ataona Dortmund versus PSG, Chelsea pamoja Sorry, Chelsea na Bayern Munich, Napoli atacheza na Barcelona, Real Madrid, Man City, wakati kutakuwa kuna Chelsea na Tottenham, nimesema hiyo before, Aston Villa na Southampton, Leicester City, Manchester City, Everton, Arsenal, Liverpool versus West Ham na United versus Watford. Sasa unajua uzuri utakapokuwa kwenye Compact Plus, manake na mechi zote za Compact na mechi zote za Family na mechi zote za Bomba zote zinakuwa ziko huko ndani. Lakini kwa wateja wetu ambao watakwenda Compact, kuna kitu kinaitwa Mnet Movies Blackout Pop-up Channel. Hii ni channel maalum kabisa, maalum kwa ajili ya Mnet Movies. Sasa imagine wewe ulikuwa mtu wa kifurushi cha chini, leo unaenda kuona zile Mnet Movies zote ambazo zitakuja kwenye pop-up channel. Wale wa Compact Plus ambao watakwenda premium nao watafaidika na special channel ya Tom Cruise. Nafikiri kwa watu ambao wanapenda movies mnamfahamu Tom Cruise toka enzi za Top Gun. Hilda najua naye Mkongo unaikumbuka Top Gun. Kwa hiyo atakuwepo kwenye premium. Lakini watoto utakapo jump kwenye hizi channel utajikuta wale wa family wamekwenda kuona Mr. Bean the animated series ambayo itakuja kwenye Boomerang 302. Lakini kuna Teletubbies kwa wenye watoto wanafahamu. Watoto ukiwawekea Teletubbies umemaliza mchezo. Eh? Women shows, kina mama wa family watajikuta wanapata opportunity ya cooking show ambayo ni restaurant on real time, channel number 155. Lakini pia watapata Food Network. I must confess, mimi ni mpenzi sana wa Food Network. Actually naangalia hii inashindana na mpira. BBC Lifestyle wa family watapata, na kwenye BBC Lifestyle kuna shows kama Come Dine With Me, Married at First Sight, Nadia's Family Favorite, alafu pia kuna Eva telenovelas kama Maria, The Bold and the Beautiful. Tena hizi ni new episodes kila siku. The Other Side of the Soul. Hivi vyote ni kwa kutumia benefit ya mwezi huu ambao watu wengi wanafikiri January wangeweza kukosa, lakini sisi kwa kuliangalia hilo kama alivyoeleza Dully mwanzoni, tumeweza kukuletea Tia Kitu Pata Vitus ili uweze kuenjoy. Napenda kuwakumbusha tu, nitarudi kule kwenye mpira. Sisi mechi zetu zile kubwa zote za EPL tunazitangaza kwa Kiswahili. Sasa piga picha Edo Kumwembe, Maulidi Kitenge, Maestro, Oscar Oscar na Abubakar Liongo watakapokuwa wanatangaza lile goli la Samatta.